Karibu Mshani Wellness. Kwenye video hii tutaelezea visafisha figo ama kidney cleansers. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi ambao vinaelezea mambo mbalimbali ambayo yanaharibu figo ikiwemo vyakula na vinywaji. Sasa kwenye video hii nimekuandalia vinywaji 10 ambavyo unaweza ukawa unavitumia kwa ajili ya kusafisha figo yako. Unaweza ukatumia hii kama sehemu ya kinga, lakini pia unaweza ukaanza kutumia hivi vinywaji kama sehemu ya kuanza mabadiliko ya kiafya ikiwa umejiexpose kwenye mazingira ambayo pengine yamekuweka kwenye riski kubwa sana ya kusababishia maradhi mbalimbali ya mwili, hasa maradhi ya figo. Kwa hivyo chukua karatasi na peni, andika. Kama unaweza kumemorize itakuwa ni vizuri sana. Na kabla sijaendelea, kuna vitu kadhaa ambavyo inapaswa kufahamu. Kwanza, I'm not entertained na matusi. Kwa hivyo kama unahisi hili somo halikuhusu ama linakugusa kwa namna yoyote ile, limekukera, basi fanya ku unsubscribe, jiondoe kwenye platform zetu kuliko kutukana, maana unapotukana wewe ndio unaonekana mjinga zaidi. Lakini pia kwa watu ambao wanapenda kuwasiliana nami, namba za simu zipo kwenye description hapo, lakini pia zita display kwenye screen yako hapa. Kitu ambacho unatakiwa kunoti ni kwamba unapowasiliana na mimi ujue kabisa hiyo ni consultation session, inalipiwa shilingi 5,000. Kwa hivyo kama huna pesa na ama ni mgumu wa kulipa pesa, nenda hospitalini, unaweza ukapata huduma bure, ama nisikilize kwa makini sana kuliko kuanza kubishana na spidi yangu ya namna gani nafundisha. Kwa hivyo tuendelee na somo letu. Somo letu ni kidney cleansers, vitu ambavyo vinatakatisha ama vinasaidia kusafisha figo. Kinywaji cha kwanza ni maji. Maji yanakusababishia kuwa hydrated, kwa maana ya kwamba yanasaidia figo lako kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa maana ya kwamba maji yanapokuwa mengi mwilini yanayeyusha sumu mbalimbali, kwa hiyo zikifika kwenye figo zinatolewa kwa urahisi zaidi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa cranberry juice. Cranberry ni matunda jamii ya beriberi. Kwa hivyo kama unaweza ukayapata cranberry, ni moja kati ya superfoods ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa mkojo. Kitu cha pekee kuhusu cranberry ni kwamba sio tu inakusaidia kukulinda na maradhi ya figo, lakini pia cranberry ni miongoni mwa tiba bora zaidi za asili za urinary tract infection, kwa maana ya UTI. Hili tunda linasaidia kuzuia wale bakteria ambao wanajishikiza na kushambulia mfumo wa mkojo. Kwa hivyo inakulinda na UTI na maradhi mengineyo mengi sana ya mkojo ikiwemo uvimbe katika kibofu. Ni challenge kidogo kupata hii cranberry, lakini kama unaweza ukaipata ni one of the best food. Kwa mtu ambaye atahitaji hii cranberry, inapatikana katika mfumo wa supplement kama extract. Kwa hivyo kama unahitaji tuwasiliane, utaipata. Kinywaji cha tatu ni lemon water ama maji ya limao. Maji ya limao yana citric acid ama asidi zile za kwenye matunda ama mboga mboga, ni nzuri sana hasa kwa watu wenye matatizo ya mawe kwenye figo, kwa sababu hii citric acid inasaidia kuyeyusha yale mawe kwenye figo. Ni moja kati ya chakula nambari moja kwa watu hasa wenye matatizo ya kidney stone. Kitu cha kwanza ambacho unashauriwa kufanya ni kupata juisi ya lemon water kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kadri utakavyoweza. Chukua glasi moja ya maji, weka limao 2 hadi 3, then kunywa. Unakuwa unajiweka katika mazingira mazuri sana na kulinda figo yako katika namna ambayo huifahamu. Lakini pia lemon water, ingawa kwamba ina hali ya tindikali kwa maana ya asidi, ni moja kati ya vyakula bora sana ambavyo vikiingia mwilini vinakusababisha mwili wako kuwa katika hali ya magadi. Kuna magadi na tindikali. Tindikali ni asidi, magadi ni base. Sayansi imethibitisha, tafiti, waganga wa namna zote, wa kisasa, wa kienyeji, wamethibitisha kwamba mwili wako unapokuwa katika hali ya magadi unakuwa katika ubora na ufanisi wa hali ya juu kuliko unapokuwa katika hali ya asidi ama tindikali. Kwa hivyo kama unaweza kuweka mwili wako katika hali ya magadi, Fanya kwa gharama yoyote ile, ikiwemo kutumia lemon water. Otherwise unakuwa unajiweka katika mazingira hatarishi zaidi. Chakula cha nne ama kinywaji cha nne ni chai ya tangawizi. Tangawizi ni moja kati ya chakula kizuri sana. Kwanza inasababisha kuondoa uvimbe katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kitu chochote ambacho kinakusaidia kuondoa uvimbe mwilini ama anti-inflammatory, basi ni dawa nzuri pia ya maumivu. Mbali na hapo, chai ya tangawizi inakusaidia kuondoa sumu kwa sababu ni antioxidant. Maana yake ni kiondoa sumu kinapokuwa ndani ya mwili. Vile vile tangawizi itakusaidia kuimarisha mmeng'enyo wa chakula na faida nyinginezo nyingi sana. Kinywaji cha tano ni dandelion tea. Dandelion tea. Hii chai inaweza ikawa ni challenge kuifahamu. Lakini kama utahitaji kufahamu zaidi, make sure una join kwenye group letu la WhatsApp. Ni free kabisa, group letu la WhatsApp ni free. Tunatupia posti na makala mbalimbali kila baada ya siku mbili, siku tatu tunaweka posti mbili tatu. Kwa hivyo unapokuja kwenye grupu hili, sio kwamba ni grupu ambalo litaposti kila siku kila siku, hapana. Ni grupu ambalo linaposti kwa muda maalum. Inaweza ikapita siku mbili tatu hatujaposti, lakini ni grupu ambalo ni hai na unaruhusiwa kuuliza swali la aina yoyote. Kwa hivyo unaweza ukajiunga kwenye grupu langu ili kufahamu kwa kina vitu ambavyo naongea hapa na hauvifahamu, ikiwemo hii dandelion tea. Ni moja kati ya mimea ambayo ni bora sana katika kuondoa sumu mbalimbali za mwili hasa katika ini na figo. Kinywaji cha sita ni apple cider vinegar. Hii ni juisi inayotokana na apple ama tofaa, matunda apple yale. Kwa hivyo unaweza ukakamua matunda apple, ile juisi yake ukawa unakunywa kila mara. Ni moja kati ya vyakula bora sana ambao vitakusaidia katika hasa kama una changamoto ya kidney stone ama kukukinga na tatizo la mawe kwenye figo. Lakini pia inasaidia kufanya alkalization ya mwili, kwa maana kwamba kuweka mwili wako katika hali ya magadi na kukuepusha na maradhi. Kumbuka mwili unapokuwa katika hali ya magadi ni bora zaidi kwa maisha yako. Kuna usemi unasema hivi, one apple a day keep a doctor away. Ni usemi ambao umekuwepo miaka na miaka, sio kwamba ni usemi ambao umetokea tu, no, una fact ndani yake, kwa sababu apple inakusaidia kuweka mwili wako katika ile alkaline condition. Kwa hivyo inakuwa ni very very nice katika mwili wako. Juisi nyingine ama kinywaji kingine ambacho unakihitaji ni beetroot juice. Beetroot juice. Kitu kimoja ambacho natakiwa uzingatie tu ni kwamba beetroot juice hutaki kuitumia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vina sukari nyingi. Lakini kama unatumia glass moja per day ama nusu glass per day, ni moja kati ya vinywaji bora zaidi, kwa sababu ndani ya beetroot kuna kitu kinaitwa betaine ambayo inasaidia kuyeyusha mawe kwenye figo. Kwa hivyo ni moja kati ya vyakula bora sana kwa watu wenye matatizo ya mawe kwenye figo na figo kwa ujumla. Kinywaji cha nane ni juisi inayotokana na mmea wa parsley. Parsley ama coriander, wengine mnaita dania, vyovyote utakavyoweza, lakini ni moja kati ya vyakula bora sana katika afya ya figo pamoja na afya ya mfumo wa mkojo kwa ujumla. Faida ya ziada ya hizi coriander, parsley ama dania ni kwamba inasaidia kupambana na maradhi ya UTI sugu pia, na unaweza ukai blend ikiwa fresh ama ukachemsha kidogo yale majani yake ukatengeza kama chai pia, it's okay, inaruhusiwa na ni the best. Kinywaji cha tisa ni cucumber juice ama juisi ya tango. Kula tango ama juisi ya tango. Tango ni zuri kwa sababu kiwango kidogo tu cha tango kinakupa maji mengi sana mwilini, kwa hiyo inasaidia kufresh mwili wako. Lakini pia kuna makemikali kibao ndani ya tango ambayo yanafanya kazi moja kwa moja ya kuondoa ama kupambana na sumu mbalimbali mwilini mwako. Na kinywaji cha mwisho ni madafu. Kama wewe ni mkazi wa mikoa ya pwani, hasa Dar es Salaam, unapopitapita mtaani huko ukakutana na dafu hata siku moja moja, jitahidi basi toa hela yako, ni kuanzia 500, buku, buku jelo, sio mbaya. Kwa wiki mara moja mara mbili ni bajeti nzuri sana. Coconut water ama madafu Ni bora zaidi, ingawa unaweza ukatumia ile machicha ya nazi ambayo unaisaga nazi, labda unapokuwa unapika, wamama wanapopika huwa wanazikuna zile nazi, wanatengeneza yale maji yake, ile milk. Ile milk ni nzuri sana. Coconut milk ni tofauti, lakini tofauti na coconut water. Coconut water ni yale maji ambayo yamo ndani ya nazi ambayo unayapata sana kwenye ile dafu. Kwa hivyo dafu ni moja kati ya chakula kizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu ni natural electrolyte. Unaona, unapoenda hospitalini unawekewa drip ya maji, drip labda umewekewa drip, zile drip zinakuwaga na electrolyte ndani yake. Unaweza ukawekewa labda sodium, NS tunaita sodium, ukawekewa drip labda ambayo ina ringa, kunakuwa na combination potassium na nini ndani yake, afu unawekewa tena sijui bicarbonate nini, sindano mle ndani. Sasa vile vyote ambapo vipo kwenye drip ambazo unaweza ukapewa unapokuwa hospitali huko taabani, unavipata kwenye madafu, ni natural drip. Alright, hivyo ni vyakula 10 ama vinywaji 10 ambavyo unaweza kuwa unavitumia kila siku kwa ajili ya kuimarisha afya ya figo yako na mwili wako kwa ujumla. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba hakikisha unakuwa na consistency, kunakuwa na mwendelezo, yani inakuwa ni kitu cha mara kwa mara, iwe tabia. Na ili iwe tabia, jitahidi uishi kwenye huu utaratibu kwa siku zisizopungua 18, kwa sababu ndani ya siku 18 ukiwa unafanya jambo kwa siku 18 mfululizo, mwili wako unalifanya kuwa tabia. Kwa hiyo kesho usipofanya unakuwa unajisikia vibaya. Kwa hiyo kuwa na consistency, lakini pia tumia na ile balanced diet, punguza matumizi ya sukari, lakini pia kuwa na utaratibu wa kucheki afya ama kuonana na wataalamu wa afya kama mimi hivi, unaweza ukanipigia tukazungumza, lakini sio bure. Jiandae, unakuja na pesa, tutaongea vizuri kabisa. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.